Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tukiwa bado tupo katika mwendelezo wa kuelekezana na kuambiana kuhusiana na saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, leo tena tutaenda kuzungumza jambo lile lile tulilolizungumza jana, nalo ni kujizuia, kwani hakika katika ibada ya saumu, katika kitu kikubwa ambacho watu kinawashinda ni kujizuia. Na katika hadithi iliyopokelewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, asiyamu junna, saumu ni kinga. Yani wewe ikiwa wataka ujikinge, ujizuie na mambo mabaya, ujizuie na maradhi, ujizuie na hasira, ujizuie na mambo ya aina mbalimbali mabaya, funga. Ndio maana katika ile hadithi nyingine sallallahu alayhi wa sallam alipowakuta wale vijana akawatangazia, enyi kongamano la vijana mliokaa hapa na wengineo, ikiwa mtu aweza kuoa aoe, na ikiwa hawezi kuoa basi afunge. Kwa nini? Sababu kufunga kunapunguza hata matamanio kwa mwanadamu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema asiyamu junna, saumu ni kinga, ili mtu alijue. Anasema wa idha kana yaumu saumi ahadukum, na ikiwa itakuwa ni siku mmoja wenu amefunga, ikiwa itakuwa siku ambayo mmoja wenu amfunga, fala yarfuth, yasimtoke maneno machafu, maneno ya ovyo ovyo mtu huyu. Ikiwa umefunga, jitahidi usitukane, usiseme maneno mabaya. Wala yaskhab, wala usihamaki, usikasirike, jizuie na hasira. Hiyo ndio saumu, iwe dawa kwako. Baada ya Ramadhani uwe hutukani tena, baada ya Ramadhani uwe huna hasira tena, ndio itakuwa saumu imefanya kazi kwako. Anasema fa insabahu ahadu, mmoja wenu atakapomtukana mwenzake, atakapomwambia vibaya maneno mwenzake, au katalahu, au akampiga, au akataka kumpiga, kumshambulia, faliyakul, na amwambie inni mruu swaimu, kwa hakika mimi nimefunga. Ndugu zangu katika imani, hii yote ni kuonyesha namna ambavyo saumu zinaweza zikabadilisha tabia yako. Mtu amekuja ataka kugombana na wewe, kupigana na wewe, kukushambulia wewe, mwambie bwana, mimi samahani, mimi nimefunga bwana, sitaki kupigana na wewe. Mtu amekutukana, mtu amekwambia maneno mabaya, mtu amekuudhi, wewe jizuie, ndio utatimiza lile neno la asiyamu junna, saumu ni kinga, ikukinge leo na ikukinge baada ya Ramadhani. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala azijalie saumu zetu ziwe kinga baada ya kufunga kwetu Ramadhani, tuondokane na hasira, tuondokane na uchafu, tuondokane na upuzi, tuondokane na kila maovu, na tuwe waja wake wema ambao tumeingia katika takwa. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.